Viongozi wa Wiper katika kaunti ya Mombasa wameanza kujipanga iwapo Kalonzo Musyoka hatapewa wadhifa huo. Kulingana na mwenyekiti wa chama cha Wiper Sheikh Omar Twaha, ambaye pia ni mmoja wa wanachama wa Baraza Kuu la Wiper, wameanza kuchukua saini ili kumshinikiza Kalonzo Musyoka kujitosa katika kinyang'anyiro cha urais. Hivi sasa Francis Mtalaki anaungana nasi kutoka Mombasa kwa mengi zaidi. Mtalaki.
Na Mashirima, wakuu hawa wa chama ambao pia Sheikh Omar Twaha ni mmoja wa wale wanachama katika baraza la chama cha Wiper la kitaifa, wa sasa wanashikilia msimamo kwamba ni sharti iwe ni Kalonzo Musyoka, na isipokuwa hivyo basi huenda ikawa ni wao wakaamua kujipanga kivyao, manake wanashikilia msimamo kwamba Kalonzo Musyoka ako na kura za kutosha kwa kuweza kujipeleka Ikulu, pamoja na kwamba anaungwaji mkono si tu katika maeneo ambayo chama cha Wiper kina wafuasi wengi, lakini pia katika pembe mbalimbali humo nchini. Na kando na hayo pia wakiweza kutoa baadhi ya sababu kwamba katika sehemu mbalimbali humo nchini kuna baadhi ya sehemu ambazo Kalonzo Musyoka anapokea uungwaji mkono mkubwa, na ni swala ambalo wanasema kwamba wana Wiper hawa kwamba tayari wameanza kuchukua sahihi kuhakikisha kwamba katika siku mbili zijazo wameweza kupokea sahihi hizo ili kuweza kuhakikisha kwamba Kalonzo Musyoka kama hataweza kuwa mgombea mwenza wake kinara wa ODM pia ambaye ni mpeperushaji bendera katika muungano wa Azimio Raila Amolo Odinga, basi Kalonzo Musyoka huenda akakwenda katika upande ambao wanahisi wao wanaweza kufanya kazi kulingana na masuala ya uchaguzi mkuu na kipute cha urais. Kwa hivyo ni jambo ambalo wengi sasa wanataraji endapo labda ile kamati iliyobuniwa ambayo ilikuwa na viongozi wa kidini hapo jana kuweza kutangaza kwamba katika mida ya saa 5 watakuwa basi wanatoa taarifa ile. Je, jina la Kalonzo Musyoka litakuwa ni mmojawapo ya wale watatu ambao watakuwa labda wameishapigwa chapa kuweza kufikishwa katika kwa ile baraza kuu la Azimio pamoja na mgombea wa urais katika tiketi ya Azimio Bwana Raila Odinga? Na wengi watakuwa wakitaraji kwamba baada ya pale basi, je, Raila Amolo Odinga ataweza kukubaliana na yale matakwa ambayo chama cha Wiper kulingana na wao wanavyohisi kwamba wanapaswa kupata ile nafasi, maanake wanasema kwamba kwa muda wa zaidi ya miaka 10 Kalonzo Musyoka amekuwa akimuunga mkono Raila Odinga. Kwa hivyo wanahisi huu ndio wakati mwafaka wa kuweza kuregesha mkono ili waweze kuelekea Ikulu endapo Wakenya wataweza kuwachagua katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 ambao unasubiriwa na wengi katika chini ya miezi mitatu ijayo.